Vile ni sababu lakini mkingaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, mti huu unatibu maradhi mbalimbali, unatibu maradhi ya kihospitali kwa maana ya kibiology na yale ambayo yasiyokuwa ya kibiology kwa maana maradhi ya kichawi au maradhi ya kijini. Mti huu unatibu maradhi haya, una faida hizo. Kwa hiyo usipitwe na hizi faida ndugu yangu, wewe ambaye unanifuatilia katika kurasa zangu za tiba, inshallah kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una follow katika kurasa wetu wa tiba hapa, unatufollow ili uwe unapata faida mbalimbali, ili watu wapate kujitibia katika sehemu mbalimbali kwa sadaka ambazo hizi tunazojitolea kuwaeleza watu ambao wamehangaika kwa waganga mbalimbali, wamehangaika kutafuta tiba ya maradhi mbalimbali. Hakikisha kwamba unanifollow ili unapata taarifa na huo unajitibia wewe, lakini pia unawatibia na watu wengine, ndugu zako wenye mitihani mbalimbali. Hakikisha pia una share clip hizi, una like, una comment na kushare pia ili unaposhare watu wengine wapate faida. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjuza mwenzake jambo la kheri huhesabika mtu huyo amelifanya, anapata thawabu na yeye. Kwa hiyo hakikisha kwamba una share clip zetu mbalimbali ili watu wengine wapate faida na wewe pia upate thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mti huu ndugu zangu, kuanzia